Tumekuja hapa kuzungumza nanyi siku ya leo kwa sababu mnajua kwamba tulikamatwa pamoja na viongozi wetu wa kitaifa, lakini si wao tu, hata sisi viongozi wa mkoa tulikuwa ndani. Mimi mwenyewe nilikuwa ndani, katibu wangu, mwenyekiti wa BAWACHA, mwenyekiti wa vijana, pamoja na viongozi wa wilaya na majimbo matatu, wote walikuwa ndani pamoja na makatibu wao. Kwa hiyo tumepitia heka heka ngumu sana. Wakati wanatukamata, kuna vitendo ambavyo kiukweli havikubaliki ambavyo vilifanyika, na hasa matukio ya kupigwa. Nakumbuka kuna askari amempiga sana Mheshimiwa Sugu kwa kumpiga vibao mbele ya wanachama. Walituzalilisha, hatukuwa tena viongozi. Hata mimi kama mwenyekiti wa mkoa sina sababu ya kuwadanganya waandishi wa habari. Mimi nilipigwa shoti, kuna kifaa wanatumia kumlegeza mtu. Nimepigwa sana shoti za shingo, kichwani, zaidi ya 10 na kitu. Kwa sababu tu walikuwa wanataka nivue koti, lakini nilifikiri kwamba ni namna ambavyo walikuwa wanataka kutuzalilisha sisi viongozi, kutudogosha mbele ya wanachama wetu, na kwa hilo walifanikiwa, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo pia mwenyekiti wetu wa kanda ambaye amekuwa mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10, ambapo namna walikuwa wanamtukana, unaona kabisa hizi hasira nyuma ya pazia, tunajiuliza kulikuwa kuna nini? Pengine kuna masuala ya kisiasa yalikuwa yanaendelea. Kwa nini Sugu apigwe sana? Kwa wamempiga na kumzalisha, wamemzalisha mbele yetu, baadaye wamempeleka kwenye Land Cruiser, wamemuumiza sana. Unajiuliza wakati haya yote yanafanyika, haya maswala nyuma yake kuna nini? Yawezekana tukawa tunasikia sikia kwamba pengine hata spika anaweza kawa anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sijamsikia mahali popote pale anasema huyu ni mpinzani wake wa uchaguzi uliopita. Ilifaa kusema, na tunaamini spika wa bunge Tulia Ackson ni mtu mkubwa, ni rais wa mabunge duniani, yeye ni mshauri wa katibu mkuu General Secretary wa UN. Kwa hiyo kama mtu mkubwa kwa nafasi yake alipaswa naye atoke. Hata kama hili jambo unaliona kama alikuhusu, lakini wananchi wako wamepigwa, wamepata madhara, basi ulibidi utoke ukemee. Mimi ninamshukuru katibu mkuu wa CCM, hata kama ni kwa unafiki, lakini alisema viongozi wa Chadema wafanyeje? Watolewe ndani. Huu ndio uongozi unaonesha kwamba huto ukubaliani na kile ambacho kimefanyika. Haya mambo yanapofanyika, tukumbuke kuna wachungaji wamekubali kukaa kimya. Hapa Mbeya kuna watu wanajiita machifu, sio kuna Mwamwenga, sio manani. Hawa machifu hawa ni wana mambo ya kihuni tu, na hatuwezi kuwaogopa kwa sababu kama hawawezi kutoka kwenye mambo serious kama haya ya kukemea maovu ndani ya jamii, wanataka tu kuisifia serikali, manake hawa watu sio watu wema. Tunataka wachungaji watoke, viongozi wa dini, kila mmoja akemee maovu haya. Hatutaogopa polisi, hatutaogopa mwalimu ambaye atatumika kutuibia kura kwenye kituo. Kwa hiyo tuseme kwamba tunatoa wito kwa wanambeya wote, na hasa tunapoelekea kwenye masuala ya uchaguzi, hatuna sababu ya kuendelea kuwa wanafiki na mambo ya kijinga kusifia tu serikali kwenye wakati mgumu kama huu. Leo Chama cha Mapinduzi wana hofu kwa sababu hawakubaliki. Wanaona Chadema inapendwa. Hatuko salama sana kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nini kifanyike? Niwaombe makundi yetu wote tuweze kuungana kwa ajili ya kukemea haya mambo.